Hakuna mwanamke mwenye uwezo wa kumvumilia mwanaume anayemsaliti. Narudia tena kama hujasikia. Nasema hivi, hakuna mwanamke ambaye ana uwezo wa kumvumilia mwanaume anayemchiti. Ukiona mke wako au mpenzi wako wa kike ameongea, wewe, kwa nini unanichiti? Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanisaliti? Mpaka hatimaye kanyamaza, kakaa kimya, na bado anaendelea kuwa na wewe kwenye mahusiano. Anajua ya kwamba unamchiti, lakini yuko na wewe kwenye mapenzi, kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Ujue kuna mambo haya matatu ambayo anayafanya. Yaani katika haya mambo matatu ujue kuna moja analifanya. Namba moja, aidha ameshakuachaga kihisia. Yaani ameshaachanaga na wewe kihisia, lakini bado yuko na wewe tu kimwili hivi. Ukitaka tendo anakupa, ukitaka nini anakufanyia, lakini hakupendi, hakutaki kwa sababu ya matabia yako machafu ulionayo, kwa sababu ya umalaya na uhuni na vituko na mambo ya kifala unayoyafanya. Mwanamke ameshakuacha kihisia. La kwanza hiyo. Mwanamke ana uwezo wa kukuacha wewe ndani ya miaka 2 au 3 huku akiwa na wewe kwenye mahusiano. Anao huo uwezo, anatafuta target ambayo ataenda. Yaani yuko na wewe kwenye mahusiano huku anatafuta pa kwenda. Kwa asilimia kubwa wanawake huwa wanawaacha wanaume kwenye mahusiano huku wakiendelea kuwa nao, wakitafuta sehemu ya kwenda. Na siku akiondoka huyo mwanamke hawezi rudi tena kwa sababu anatafuta mahala sahihi. Kwa hiyo la kwanza hilo. Namba mbili, kama anajua kwamba unamchiti na ameongea usikii, huenda na yeye anakuchiti ila wewe haujui. Na huyo mwanamke akienda kulala na mwanaume mwingine, lile lijamaa likipata nafasi hiyo moja, linamkandamiza kweli kweli, linaminya, linamnyoosha. Wewe mwenyewe unajua mechi za ugenini ni fujo, ni hatari, litamkunja kunja kwa dadadeki. Kwa sababu wewe mke wako ushamzoea, kwa hiyo haulali naye muda mrefu wala hauna hamnaye sana. Lakini lile lijamaa la nje likipata nafasi kwa mke wako au mpenzi wako wa kike, linamnyosha kweli kweli. Unaweza ukashangaa anapata mtoto nje ya ndoa. Kwa sababu wewe si haumtumii muda mrefu kwenye tendo, lakini akienda kulala na yule mwanaume wa nje, analala naye muda mrefu kwa sababu anatumia hiyo nafasi moja aliyoipata. Anamnyosha kweli kweli. Unaweza ukashangaa hata unalea mtoto sio wa kwako kwa sababu ya uzinzi wako, ubishi na usaliti unaofanya nje ya ndoa. Kwa hiyo namba mbili hiyo, huenda anakuchiti kimya kimya, ametafuta mtu wake wa siri na wewe hujajua. Namba tatu, kama mwanamke unamchiti na anajua lakini hakuachi, ana mpango wa kukuua. Utakufa mwanangu, atakunyosha. Unamchiti yuko kimya, unamfanyia sijui nini yuko kimya, atakuua. Anakupikia, anakufulia, shawa zako anabaki nazo, anakumaliza. Mwanamke ambaye unamchiti unamfanyia vitu vya ajabu afu yuko kimya, anakumaliza. Mimi nakwambia atakuua. Tutakukosa mbwa wewe, tutakukosa. Anaweza akatafuta hata sumu, kwa sababu hawezi akakuua haraka haraka, atashitukiwa na serikali. Anatafuta sumu tu kwenye chai ntwe, kwenye ugali ntwe, kwenye hizo nguvu zako za nani ntwe, anazichukua hizo nguvu anapeleka kwa mganga. Utakufa. Acha uhuni, acha umalaya. Wewe mwenyewe uoni makaburi ya wanaume ni mengi kuliko ya wanawake. Tafuta wanawake wajane ni wengi, wengi sana. Unajua kwa sababu gani wanaume wanakufa? Usaliti. Usaliti. Wengine wanachezea wanawake alafu wanaoa wengine. Ndio maana wanaume wanakufa sana. Unamchezea mwanamke miaka 7, alafu unakutana mwingine ndani ya mwezi unamuoa. Unalogwa. Mtakufa. Jaribu kutafuta wanaume ambao wamefiwa na wake zao, ni wachache, lakini jaribu kutafuta wanawake waliofiwa na waume zao, ni wengi. Tutakukosa mwanetu, acha uhuni. Usaliti unauma, usaliti unauma sana. Yaani jinsi wewe mke wako anavyokusaliti moyo wako unauma, na wewe ukimsaliti mke wako moyo wake unauma hivyo hivyo. Unauma. Hivi mnafikiriaga wanawake wana moyo wa maembe? Mtakufa sana malaya malaya.